Fulani, oh, sasa hivi kuna miujiza, mtu anaenda soda, maji yanageuzwa kuwa soda, na wanadamu na akili yao anakwenda kugeuziwa maji kuwa soda. Mwanamke usiyumbe, usitangetange, tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu juu ya wanadamu, ni uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu. Hata kama ni huduma yako itainuliwa, hata kama ni kipawa kitainuliwa, hata kama kilikuwa kimechoka, kubali Bwana akuinue, akujaze mafuta, nguvu yake itembee. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu mwenyewe kabla ya kuanza huduma alijazwa Roho Mtakatifu. Niwaga nawaambia hata waimbaji, acheni kutusumbua. Nasema hivi, acheni kutusumbua. Yaani anakuja kusimama hana upako. Na sasa hivi imekuwa kama ka system, akinyanyuka tu tusimame tuimbe. Wewe wacha fujo bwana. Kama una nguvu ya Roho Mtakatifu tutasimama bila kuamrishwa, bila kuambiwa. Simameni tuimbe, wote tutabarikiwa. Wewe tafuta upako. Na upako wenyewe usiende Nigeria. Na upako wenyewe usiende kwa mganga yule. Na upako wenyewe usiende kutafuta mzizi. Na upako wenyewe usivae hirizi kiunoni. Tafuta upako wa Roho Mtakatifu. Tafuta nguvu ya Mungu. Amesema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, juu ya mabinti, juu ya wazee, juu ya vijana. Watoto wenu, wana wenu watatabiri. Kila mmoja kwenye nafasi yake anajazwa uweza na nguvu ya Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ni wa kiroho. Aliye na Roho Mtakatifu ni wa kiroho. Kwenye makundi ya waongo hayumo. Makundi ya wasengenyaji hayumo. Makundi ya wambea hayumo. Makundi ya wenye chuki hayumo. Maana hajajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakafujo, amejazwa Roho Mtakatifu, na yeye ni mtakatifu. Haleluya. Yesu hajaanza huduma akajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana andika tu Mathayo 3:16. Hajaanza huduma yoyote anajazwa. Ujue kabisa kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa nini ajazwa Roho Mtakatifu? Mathayo 3:16. Biblia inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo mbingu zikashuhudia Yesu anabatizwa, anaenda kuanza huduma. Kitu cha kwanza anapokea nguvu. Sasa leo huduma za watu wengi hazina upako, hazina mafanikio kwa sababu hazina nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuta mtu anaenda tu, hebu tafuta nguvu, hebu tafuta uweza, hebu tafuta Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana huduma yake Yesu ilikuwa na nguvu na kufanikiwa, maana alikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Luka 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Roho anamuongoza kwenda nyikani. Yesu akaongozwa, ni mwana wa Mungu lakini anaongozwa na Roho Mtakatifu. Muulize mwenzako, unaongozwa na roho gani? Kwenye huduma yako unaongozwa na roho gani? Siku za leo watu wanapenda na mazoea. Anapanga kuongoza sifa, haombi uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu nyimbo anazijua, pambio anazijua. Twende kwa Yesu, mimi Rudi kwenda. Sisi sio wajinga. Biblia inasema Yesu alikuja kutupa akili. Kwa hiyo tumepewa akili tujue kuabudu katika roho na kweli. Sasa unategemea mtu ajae rohoni, eti watu wajae na yule bwana mjinga aliyekwenda bila cheti, halafu nataka wazame rohoni na bwana mjinga? Hapana, tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Tafuta huduma yako ikipakwa mafuta, ukisimama tu tuna kuabudu, yaani ile kuanza unasikia mpaka nywele zinasisimka, unasikia uwepo unatembea, unasikia uwepo. Lakini bila hivyo, ndio maana watu wanatuletea style, wanakata na viuno. Analisakata eti soloisti analisakata la kijanja, yaani anakuja kulisakatia madhabahuni. Mungu amemjalia, amempa sauti. Unajua Yesu sija kama huku anakata viuno, wewe nikukute. Haleluya, haleluya. Huduma ya Yesu ilikuwa na nguvu, aliyatenda mapenzi ya Mungu, aliagiza wanafunzi. Ndio maana Yesu akawaagiza wanafunzi wasifanye chochote kwenda kushuhudia, kwenda kwenye huduma bila kujazwa nguvu. Akawaambia kaeni. Jamani, hili jeshi, hili jeshi, hili jeshi, hili jeshi hili, ili liweze kwenda kushinda, lazima litoke hapa na nguvu, lazima litoke limejaa, lazima litoke na uweza, lazima litoke limejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na mamlaka ya kimungu. Linapotoka hapa, liende likawashe moto wa Injili kule makanisani, kule walipotoka, litoke jeshi lililopigwa, limejazwa silaha, limejazwa uweza, limejazwa vipawa, limejazwa karama, limejazwa nguvu, limejazwa na Kristo mwenyewe. Haleluya. Unajua, haleluya, haleluya, haleluya. Unajua jeshi lolote linalojihami ni jeshi lililo na nguvu, ni jeshi lililo na silaha. Ndio maana nchi yoyote duniani inajivunia jeshi. Ndio maana utakuta mataifa na nchi, hata kama hakuna vita, wanagharimika kutengeneza silaha. Wana maaskari, wana makomando, wana makapteni, wana mameja general, wamevikwa nyota za ushindi, na Mungu analitegemea jeshi la wanawake wa kimataifa, alijaze nyota, alijaze nguvu, alijaze uweza. Watoke hapo makomando walioiva, hawababaishwi na majaribu, hawababaishwi na vitisho, hawababaishwi na kelele, hawababaishwi na shetani, hawababaishwi na chochote, maana ni makomando wamejazwa nyota, wengine makapteni, wengine mameja general. Haleluya, haleluya. Wanatoka maaskari ambao hata shetani akileta mchezo kwa mchungaji wanapiga, akija mara moja wanalipua, maana wana mizinga, wana vifaru, wana silaha, wana makombora ya kiroho chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akawaagiza msifanye chochote, kaeni kwanza hapa. Ndio maana tumekuja, hutoke hivi hivi, kaeni kwanza hapa Kahama, kaeni kwanza humu kanisani, kaeni kwanza hapa hata tuvikwe uweza utokao juu. Kaeni kwanza hapa hata tuvikwe uweza. Ndio maana Biblia inasema ilipofikia siku ya Pentekoste, ukisoma Matendo 1:8 anasema lakini mtapokea nguvu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ili mtu awe shahidi. Leo watu wana maushahidi ya umbea, yaani wana maushahidi ya ajabu, lakini walipopata nguvu walikwenda kuwa mashahidi wa Kristo. Hebu sikiliza nikwambie, ndio maana mwanamke Msamaria, mwanamke malaya asiyeeleweka, aliyekuwa anacheza na chaneli za wengine, akija mwenye hela naye, mwenye kifua kipana twende, mwenye manyoya kifuani sawa sawa, yule mfupi kwenda tu, yule mrefu sana. Alipokutana na Yesu Kristo, alikuwa mwinjilisti wa kwanza katika Agano Jipya kutikisa mji wa Samaria. Mji wa Samaria ukatikisika, ukaisikia Injili, akawa mwinjilisti. Hebu sikiliza mwanamke, Mungu alipokuweka pale anataka uwashe moto, lakini huwezi kuwasha moto mpaka wewe umewasha moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akajazwa, akamwambia wakae Yerusalemu waingoje ahadi ya Baba. Hiyo andika tu Matendo 1:1-5. Roho Mtakatifu aliposhuka, ndipo siku za mwisho zilianza na kanisa likazaliwa, likaanza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo watu wanafanya huduma za kiroho wakati hawana nguvu. Ndio shida tulio nayo. Ndio maana utakuta wanasema sasa huyu naye hivi vipi huyu? Mbona tabia zake haziendani na za Roho Mtakatifu? Wanakwenda kwa mazoea. Hakuna kitu kibaya kama kufanya huduma za kiroho kwa mazoea. Ndio maana unakuta kazi inaharibika, kanisa linaharibika. Unanielewa mpendwa? Acha kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Hata kama umeagizwa kufanya huduma ya kiroho, mtafute Mungu akuongoze. Amen. Sasa mtu anafanya huduma bila kuwa na nguvu, ndio maana matokeo yake watu wanapigwa na adui. Unakuta anaenda kidogo amekula chai, amekula mweleka. Ndio kusema mbona fulani alikuwa vizuri, hivi imeenda wapi? Ameshatandikwa kwa sababu hana nguvu. Kanisa linavikwa uweza. Maana mambo ya kiroho au huduma za kiroho hazibebeki kwa akili ya kibinadamu au kwa nguvu za kimwili. Unaelewa eh? Haya. Kanisa linavikwa uwezo kwa ajili ya kupambana na kushinda dhidi ya upinzani wa utendaji wa shetani. Nataka tu tufike mahali fulani au niruke ruke tu hivyo hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Tuangalie tu hili andiko hapa, nigusie kidogo kazi za Roho Mtakatifu kidogo tu. Halafu nikwambie karama kidogo, nikwambie tunda kidogo, nikupe tu nikubrief kidogo. Lakini lengo na makusudi, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu jioni ya leo. Nakwambia hivi, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, tumepita kwenye ukame ya tosha. Unakuta watu wanakata tamaa, watu wananungunika, watu wanavunjika moyo, wengine wana majeraha, wengine wameumizwa, wengine wana shida za kiroho, wengine wanakatishwa tamaa huko kanisani, anakaa chini, anaacha kazi na huduma ambayo Mungu amemuitia. Tunahitaji mafuta. Tunahitaji mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta. Akiwemo ndani ya mtu, moyo unalainika, hawezi kukaa gumegume. Akiwemo Roho Mtakatifu ndani, anatunza maadili ya kimungu ndani ya mtu. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu ana nidhamu, ana adabu, ana heshima. Niliwaambia viongozi siku moja nikasema, kuna wengine hawataki kusema amina, yamkini wametumwa. Lakini huwa umetumwa, hukutumwa, pokea Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanakuta wametumwa, anahubiri ndio anakasirika, maana alishapandiwa mbegu. Mama Mbaraka ni mbaya, mama nani mbaya, sijui mara hajaokoka, mara sijui Freemason. Natangaza Freemason siwajui, sina chapa ya Freemason, wala sina sabuni ya upako, wala sina maji ya upako, lakini nina Yule muasi yule, nimeasi nini? Kwani nimerudi kunywa pombe? Nimerudi kwenye mziki? Mziki wetu ni hapa wa kitakatifu. Mziki wetu hapa ni kumsifu Bwana. Mziki wetu sisi ni hapa kanisani. Na watu wanashindwa kuelewa. Biblia inasema hivi, mtu akija kwenu wala haleti injili hiyo, hata salamu msimpe. Lakini leo unakuta ni mtu limekuja halina habari njema, ndio linapewa na sadaka ya upendo, linapewa na chai ya maziwa na kukuharibu akili, amekuharibu. Unashangaa tulikuwa na Mama Rebeka, Mama Rebeka ameshahama. Kwa nini umehama? Nani amekuhamisha? Inasikitisha. Ngoja nikushuhudie ushuhuda mmoja. Siku za nyuma moyo wangu ukawa unaumia sana. Nilikuwa naumia sana kwa ajili ya kanisa. Moyo ulikuwa unaniuma. Yaani nilikuwa naumia, nikaangalia miaka niliyookoka. Huyu anayehubiri hapo huyu, tumekuwa washirika kwenye kanisa moja, huyu mtunza hazina wetu. Zamani zile alikuwa anatembea kwa miguu, wale mnaojua Tarime, wangapi wanajua Tarime? Alikuwa anatembea kwa miguu kutoka Tarime kuja mpaka Mwanza. Halafu tunamuuliza, umekuja na nini kaka? Anatuambia amekuja na Jacob ndani ya Yesu basi service. Ukisikia Jacob ndani ya Yesu basi service, ina maana ametembea kwa miguu. Na heshima ile ilikuwepo, ni kaka dada. Acha ukaka na dada wa leo una shida. Yaani ni shida. Sikiliza. Ehe. Sasa nikakumbuka miaka hiyo, nikawa nagombana, maana haikuwa kuomba, sijui nilikuwa nagombana mimi, ila usiniige tafadhali, unanielewa? Yaani nilikuwa nagombana, nikawa naumia. Nasema hivi, Yesu, leo umekuwa mpole kiasi gani? Leo umekuwa na huruma kiasi gani? Nikiangalia hali ya kanisa inavyokwenda, nikiangalia watu wanavyokoswa nidhamu kanisani, nikiangalia magomvi, nikiangalia watu wanavyokuja kanisani hawabadiliki, nikawa nagombana na Yesu. Maana hayakuwa maombi, ilikuwa ni kugombana. Mpaka namwambia hivi, Mungu wewe umekuwa mpole kiasi gani? Hivi Mungu mbona umebadilika hivyo? Leo mtu anaitwa na mchungaji anaweza akamjibu vyovyote. Watu wanawazoea wachungaji kama shemeji zao. Najua utanikasirikia. Mchungaji mzuri, lakini mama abe, mimi si mkurugenzi wako. Nikija kwako, wangapi wameolewa? Wangapi wameolewa? Yaani siku moja nije kwako, sina time na wewe. Sawa eh? Nakuwa Bennett na mume wako. Utanichinjia kuku? Eh? Kwa nini? Si ni kiongozi wako? Abe? Abe? Utanipikia vizuri? Yaani mimi akikaa kama ni kocha la watu wawili, akikaa na mimi nimekaa pembeni. Si ni mkurugenzi, una wasiwasi gani? Eh? Nimegusa sio penyewe, si ndio? Nimegusa channel ya mtu, si ndio? Eh? Abe? Nimegusa pabaya eh? Kwa nini nyie huwa mnasema mchungaji mzuri, mama ni mbaya? Unataka mimi nikupende? Abe? Mchungaji mzuri huyu mama, ndio maana hata wakati wa kutengeneza mchungaji suti, mama mchungaji mtelezo. Yaani nataka mimi niwe navaa kitenge linanitelezea, sitaki. Sasa nikawa naangalia. Ndio maana ndivyo mlivyo. Hata mambo yenu ya siri huwezi kumwambia mwanamke mwenzako, unakwenda kumwambia mwanaume. Ehe. Ehe. Hata kama umefinywa mahala fulani, umekolewa mkwenzi ngwe. Hayati Moses Kulola alikuwa anasema umekoa mkwenzi. Haya, umekolewa, badala uje useme na kwa nini umekolewa, unajua Hufanyi mambo kwa wakati wake. Saa ambayo unatakiwa uwe mahala fulani, wewe uko kwenye maombi. Nani alikwambia? Hata kama ni muombaji unaomba mawingu yanashuka, lipa madeni. Ukimaliza kulipa deni, nenda ukaombe na mbingu zitashuka. Wewe una madeni, umekazana tu, mwamba wenye imara. Wakati una madeni, kalipe deni. Nenda ulipe, hata kama ni deni kubwa. Nenda ulipe. Lipa madeni, maliza kulipa madeni, nenda kwenye maombi. Maana Roho wa Mungu sio roho wa machafuko, sio roho wa makwazo. Ndio maana tunahitaji kujaa nguvu. Sasa nikumalizia ushuhuda huu, hata nikiishia hapo somo mtalipata somo huu. Hebu sikiliza, tunataka tuombe. Hata kama ulijazwa, nakwambia kuna vituo vya mafuta, gari linatumia mafuta, linatumia mafuta, yakipungua ili wasikwame njiani, unashangaa tu dereva amekata kona, kituo cha mafuta, anaenda kujaza mafuta. Mkitoka pale mna uhakika wa safari. Lazima tujae mafuta. Yawezekana ulikuwa na full tank lakini yamepungua, yamebaki lita 20, yamebaki lita 10, hayatoshi kukufikisha safari. Lazima ujae, uwe na full tank. Ukitoka hapa ni moto wa kuotea mbali, sio yule waliyekuzoea, sio yule waliyekuwa wanakuona wa kawaida, ni mtu mwingine. Sauli anaambiwa utakapojazwa Roho utakuwa mtu mwingine. Tunataka Roho Mtakatifu atubadilishe. Sasa nikawa namlilia Mungu, ee Mungu, inakuwaje Baba? Inakuwaje Yesu? Inakuwaje? Siku moja wakati sasa nimeshagombana na Yesu, nikasema Bwana Mungu, hata watu hawana nidhamu. Ukimkemea mtu amekosea, anakwambia ninahama kanisa. Yaani ni vurugu. Ukimwonya anakwambia kanisa sio moja, ameenda. Haleluya. Siku moja mapema, haikuwa usiku sana, tumemaliza ibada, nimeenda kitandani, alikuja mtu hapa, akafika akaniambia twende. Twende wapi sasa? Akaniambia tu twende. Tuliondoka, tulienda juu mno, yaani sijui wapi huko, wapi huko. Sasa mengine ni yangu mimi na Mungu wangu, lakini kwa kifupi, wakati tumeenda, tukaenda sehemu zote alizotaka kunipitisha, mwisho wa yote tukaenda mahala fulani, tukakuta nyumba ndefu imejengwa. Ile nyumba ilikuwa ndefu, imekatwa vyumba vingi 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 vingi. Halafu yule mtu akaniambia hivi, safisha. Ilikuwa imejaa vumbi, imejaa takataka, imejaa nini. Nikaanza kuinama kufagia chumba baada ya chumba, vumbi zinatimka, nafagia nafagia, nikafagia ile nyumba yote yenye vyumba vingi mpaka ikatakata. Halafu sasa ilipotakata, wakati nimemaliza, nikamkuta amesimama pembeni, ni mpole, ni mpole, sina lugha ya kumweleza, ni mpole, ni mnyenyekevu. Alikuwa ameshikilia fimbo, ile fimbo ilikuwa imejikunja hivi kama zile fimbo za Kiisraeli. Haleluya! Yaani alikuwa ameshikilia zile fimbo za Kiisraeli. Unakuta fimbo za Waisraeli ni ndefu, halafu imejikunja hivi, halafu ameweka mkono, ameegemea, amefanya hivi. Halafu mbele yake nikaona, yaani kulikuwa na malisho ya kutosha, unaangalia mpaka huoni mwisho, huoni mwisho mpaka upeo wa macho unaona malisho. Lakini sasa pale karibu pale mbele nikaona kulikuwa na mifugo wa aina mbili, aina mbili. Niliona kondoo, niliona mbuzi. Sasa nikaangalia kundi, nikaona robo tatu ya lile kundi walikuwa ni mbuzi, robo tatu Wanaipiga mapembe. Wakikuta kondoo, yani wale mbuzi, lile zoezi liliendelea kwa muda mrefu. Naona walivyo na vurugu na vurugu na vurugu, wanavyoliharibu kundi bila kujali. Walikuwa kazi ya mbuzi, wanamharibu, wanaharibu, wanapiga kondoo, wanasumbua kondoo, halafu wanamsumbua mchungaji, halafu wanaacha malisho, wanakimbia kwenda kwenye mashamba ya watu. Maana nje ya yale malisho kulikuwa na mashamba ya watu. Mchezo huo ukaendelea, mchezo huo ukaendelea. Lakini nikatazama wale kondoo walikuwa ni wapole, wanapigwa hawajitetei, wanaumizwa wameinama. Akipigwa hapa anageuka kula hapa, akipigwa hapa hajui kondoo kujitetea. Na mtazama yule mchungaji amenyamaza, ni mpole. Nikasikia sauti inaniambia huyo ndiye Kristo. Halafu nikaambiwa hili ndilo kanisa la Kristo duniani. Hili ndilo kanisa la Kristo duniani. Nikasema sasa Bwana nini? Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ndio maana mpendwa, simama kwenye kweli. Usikubali kuhubiriwa injili feki. Usikubali kuhubiriwa injili ya kukuumiza moyo wako. Ndio maana tunataka nguvu ya Mungu isivyokuwa kawaida, kwa sababu kanisa limeingiliwa, na kama limeingiliwa tunataka nguvu na msaada kutoka kwa Bwana. Na kama kanisa limeingiliwa tunataka Roho Mtakatifu atusaidie, maana yeye ni msaidizi, yeye ni kiongozi. Leo watu wengi wanasema Bwana Bwana, lakini matendo yao hayalingani na Bwana wanayemkiri. Kanisa la Kristo duniani, mabeberu yamo, mbuzi wamo, na wenyewe wamejaa. Ndio maana ni kama muuliza Mungu, sasa maana ya kufagia ni nini? Ni injili ya kweli ya kuwasaidia watu. Nakwambia hata ungenikata kichwa na hautanikata kichwa, lazima injili ya Yesu ya kweli nihubiri. Lazima niseme ukweli wa Mungu, lazima nikwambie kweli ya Mungu, kwa sababu mimi sina mbingu ya kukupeleka. Mbingu ni mbingu za Bwana, na wanaoingia ni watakatifu walioacha hila na dhambi, waliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa. Haleluya. Jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu ni mzuri. Kanisa hili litembee linahitaji nguvu. Halafu kanisa linatayarishwa kwa ajili ya unyakuo Roho Mtakatifu anapokuja. Ndio maana kanisa linaagizwa kuomba. Lilianza kwa nguvu, lazima limalize kwa nguvu, na utukufu wa Mungu uonekane. Hagai 2:9 ndio inasema utukufu wa nyumba ya Mungu ule wa pili utazidi ule wa kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Aha. Mungu amekwisha kutufunulia kwa Roho makusudi ya Roho Mtakatifu ili tuyajue, makusudi ya kujazwa Roho Mtakatifu ili tuyajue yaliyomo katika moyo wa Mungu, yaliyomo ndani ya Mungu. Ndio maana akasema atatoa katika yaliyo ya Yesu, atatupasha habari, atatufunulia mafumbo ya Mungu. Ehe. Halafu pia tunajazwa Roho Mtakatifu kuzifanya huduma za kiroho. Roho Mtakatifu anahuisha na mtunzaji wa mambo ya kiroho na kumfanya mtu awe wa kiroho ndani ya kanisa. Anatunza maadili ya kimungu ndani ya kanisa. Ehe. Ndio maana wakati wamejazwa mahali pale palitikizwa. Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka ni mfariji, ni msaidizi, ni mwalimu. Ana mambo mengi, utanunua somo utapata, lakini pia anadhibiti matendo ya mwili kwa mtu, maana anapokuja ana tabia za kiungu. Roho Mtakatifu anakuja na karama za Roho Mtakatifu, anakuja amesheheni vitu vya kiroho. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 14:1, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Karama za Roho Mtakatifu ni kuna karama za neno la hekima. Sasa wapendwa, sina muda sana wa kunitosha kufundisha karama za Roho Mtakatifu. Mnanielewa wana wa Mungu? Karama za Roho Mtakatifu sio kuhubiri. Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na neema tisa, naweza kuziita za karama au tunda katika vipengele tisa. Unaona, unakuta kuna zile Tatu ni za kimungu: upendo, furaha, amani, kwa uaminifu, upole, kiasi, uvumilivu, utu wema, fadhili. Ndio maana aliyejaa Roho Mtakatifu hata kusamehe kwake ni shida. Hawezi kutunza uchungu, hawezi kutunza mambo ya zamani. Kwa hiyo kanisa linahitaji kuwa na tunda la Roho Mtakatifu, linahitaji kuwa na karama za Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotusaidia. Haleluya, haleluya. Tusome andiko moja halafu tuombe. Nimekatakata sana somo hili, lakini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Leo unakuta kanisa linatakiwa kuwa na nguvu. Kanisa linatakiwa Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 23. Tusome pale kuanzia mstari wa 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Jioni ya leo nataka tumpazie Bwana sauti zetu kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. 25. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa yaangalia matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walipokusanyika kama hapa tulipokusanyika, wakampazia Bwana sauti, wakalia mbele za Bwana. Wanawake lazima tuwe na uchungu. Hali ya ukame wa kanisa sio mpango wa Mungu. Bwana anataka kulirudia kanisa kwa njia ya Roho wake. Bwana anataka lijaze kanisa, uamsho utokee kwa ajili ya kulitayarisha kwa ajili ya unyakuo. Walipompazia Bwana sauti zao, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tusimame, tusimame. Naomba viti hivyo virudi nyuma, vibeba.